Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutangaza rasmi siku ya leo watakwenda kutetemesha nchi kwa kumtangaza mshambuliaji mpya, mchezaji ambaye atakuwa na viwango vya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, hebu nenda eneo la kulike video, ka like video, kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Nenda eneo la comment ka comment. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba tumeweza kuishuhudia siku ya jana imeweza kutangaza rasmi kuachana na wachezaji watatu wa kigeni. Hapa tukienda kuongelea Meddie Kagere, Chris Mugalu na Tadeo Lwanga. Na kwa mujibu wa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Simba Bwana Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kuwatambulisha wachezaji wengine wawili wa kigeni, ambapo kwa upande mwingine Simba Sports Club imeweza kukamilisha sajili zao, na siku ya leo wanakwenda kuachia bomu, wanakwenda kumtambulisha mchezaji ambaye atakuwa na viwango vya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji watatu ambapo wawili mmojawapo lazima akatambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe siku ya jana tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Vipa United imeweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa kirafiki katika siku ya Yanga Day dhidi ya Yanga, ambapo kwa upande mwingine mara baada ya Vipa kuwasili, ikumbukwe Simba walishahusishwa na kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mshambuliaji wa viwango vya hali ya juu, ni mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda msimu uliomalizika mwaka 2021 2022. Na Cesar Manzoki Simba waliweza kumsajili, lakini dili lilikuwa likichelewa kwa sababu ya klabu yake kuhitaji fedha kutoka kwa Simba Sports Club, kwa sababu bado Cesar Manzoki alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Vipa. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha Cesar Manzoki kwa sababu tayari ameshawasili na ameweza kuonekana akipokelewa na Cletus Magori. Kumbuka Cletus Magori ni miongoni mwa viongozi wa klabu ya soka Simba ambao wanatafuta wachezaji ama ni kama wakala ambaye anasaka wachezaji. Kwa hiyo huenda Simba siku ya leo wakamtambulisha Cesar Manzoki. Licha ya Simba kukamilisha usajili wa Cesar Manzoki, basi klabu ya soka ya Simba imeweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Al Ahly kuona ni namna gani ya kumsajili mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye hayupo katika orodha ya wachezaji wa Al Ahly msimu wa mwaka 2022 2023, na Simba ndiyo klabu ambayo Miquissone ameweza kuichagua kutaka kuitumikia msimu mpya wa mwaka 2022 2023, na taarifa zinadai huenda Miquissone aliwasili nchini Tanzania pamoja na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba waliotua katika ardhi ya Tanzania wakitokea Misri. Kwa hiyo huenda klabu ya soka ya Simba ikamtambulisha Miquissone siku ya leo. Lakini licha ya wachezaji hao wawili Cesar Manzoki pamoja na Miquissone, klabu ya soka ya Simba vile vile inahusishwa kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Dejan Jegovic, ambaye mchezaji huyu ni raia wa Yugoslavia. Kama inavyoonekana katika video yetu, ni mweupe kweli kweli. Mchezaji huyu ni pendekezo la kocha Zoran Maki kwa sababu katika klabu ya soka ya Simba wameondoka washambuliaji wawili Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu. Kwa hiyo Simba wanahitaji kusajili wachezaji wawili wa kimataifa. Kwa hiyo kwa mujibu wa kocha Zoran Maki aliweza kumpendekeza mshambuliaji na taarifa zikadai kwamba ndani ya klabu ya soka ya Simba mchezaji huyu ameweza kuwasili na yupo jijini Dar es Salaam, na klabu ya soka ya Simba wanajaribu kumfuatilia kwa umakini, na kama wakiridhishwa na kiwango cha mchezaji huyu Dejan Jegovic, basi watakwenda kumtambulisha kama mchezaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Si mara ya kwanza wachezaji kutokea nje ya bara la Afrika kuchezea Simba. Tunakumbuka kina Gerson Fraga Vieira walishakuchezea katika klabu ya soka ya Simba na kuonyesha mambo makubwa, kiungo mkata umeme ule. Kwa hiyo huenda Simba pia wakamtambulisha Dejan Jegovic ambaye pia anatajwa kuhusishwa kusajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bwana, kwa mujibu wa Ahmed Ali anasema Simba bado wana nafasi ya kusajili wachezaji wawili wa Kimataifa na watakwenda kuwatambulisha. Sasa nenda eneo la comment, ka comment katika wachezaji hao watatu ambao wanahusishwa, tukianzia Dejan Jegovic, Luis Jose Miquissone na Cesar Manzoki. Simba wa wasajili wapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.